Tunawataka wapenzi wetu kuhakikisha kwamba wanazingatia mazingatio yote yatakayowekwa ya ulinzi na usalama, na siku hiyo ulinzi umeimarishwa kweli kweli, na kwa kushirikiana na jeshi la polisi hatutoruhusu mtu yoyote ambaye sio mwana Simba atuharibie shughuli yetu. Nimeongea kwa msisitizo kwa maana kwamba sisi kama klabu tumeimarisha ulinzi kila kona. Sisi tutume message moja tu kwamba waje watu wafupi, waje watu warefu, yaje mabasi ya BM, kama mechi haikuhusu baki nyumbani, kwa sababu tumehakikisha tumejizatiti katika kila hengo ili kulinda ulinzi na usalama, na sisi tutakuwa wakali sana kama klabu. Kwa maana yake kama unakuja kwenye mechi hii usibebe mizigo mizigo mingi, begi lako liache mahali. Una sururu, umetoka shamba, umetoka kufiksi umeme, umetoka kwenye kibarua, eka zile nyenzo zako sehemu sahihi ili uingie uenjoy. Kazi yetu siku hiyo ni moja tu, kushangilia na kuhakikisha.
Wanachama na wapenzi waelewe kwamba kuna tofauti gani kati ya uwanja wa Mkapa na uwanja mwingine. Nasema kwa Mkapa mtu hatoki. Hatoki sio kwa ajili ya wachezaji peke yake. Hatoki mtu kwa ajili nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba, mnapojaza uwanja ndio mnaofanya wachezaji wawe na nguvu zaidi.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha na kusema kwamba Simba ni moja na Watanzania wote ni wamoja. Wale ambao hawaitakii mema klabu ya Simba, tunawaomba siku hiyo wakae kwa kutulia kimya, wasijaribu kuleta vurugu, kuungana na watu wa aina yoyote ili kutaka kututoa nje ya mchezo.
Nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki Waarabu. Hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini watapotea njia tu Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande gari waende kwao. Kudada deki. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale. Watu warefu tutawaleta na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia.
Tumeweza kuongea na benchi la ufundi, wameona makosa yaliyofanyika kule na tunaamini wameyarekebisha na tunaweza kupata ushindi. Kwa kupitia wanahabari, tunaomba mtufikishie hizi salamu kwa wanasimba, wajitokeze kwa wingi. Wachezaji wetu na wameahidi kufanya makubwa katika historia yao ya mpira na katika historia ya Simba kama klabu. Mimi nashukuru sana wanahabari na tunawategemea nyie mwe mabalozi wetu kutufikishia.